Mwanasha Rajab Tumbo ni mkuu wa wilaya Muheza. Sisi kama wilaya tunatambua kwamba maelekezo sasa nguvu katika afya ni kuelekeza katika bima ya afya, lakini pia tiba mbadala. Unapozungumzia swala la tiba mbadala, mwingine anaweza akadhani kwamba labda ni mitishamba au aina nyingine ya dawa ambazo unatakiwa uzitumie mbali na zile za hospitali. Lakini sisi tunaamini wanamuheza tiba mbadala, hata kufanya mazoezi ni tiba mbadala. Kwa hiyo tunawekeza katika kusisitiza wananchi wafanye mazoezi ya viungo, kwa maana kufanya mazoezi ni sehemu ya kuimarisha afya. Lakini hali kadhalika tumekuwa tukisisitiza swala la lishe. Maana unaweza kuwa unataka kupata tiba, lakini tiba mbadala ya kuwa na afya njema ni kuwa na lishe bora. Na hili tumekuwa tukikaa vikao vya lishe, lakini tukitoa elimu kupitia kwenye shule zetu, kupitia kwenye vikao vyetu, na hata kwenye vikao vyangu ninapozungukia kata, mikutano ya hadhara na vijiji, tumekuwa tukisisitiza swala la watu kupata lishe na vyakula vile vinavyotambulika vilivyo na virutubisho ili kuepuka majanga mbalimbali. Najua mwingine atasema labda watu walikuwa wanaambiwa wale vyakula bora kipindi cha corona, lakini corona ilikuwa ni upungufu wa kinga ndio mtu anaweza kupata, na hii ni pamoja na magonjwa mengine yote. Na maana ukila vizuri ukapata matunda, maji na milo mingine yote inayoleta virutubisho, basi unakuwa na uhakika wa imara afya yako na hutaweza kupata magonjwa yoyote. Na hili tumejiwekea mkakati, tutaendelea kutoa elimu kijiji kwa kijiji na watendaji pamoja na maafisa afya kutembea na maafisa lishe kuhakikisha watu wanapata elimu ya kutosha. Na haswa ukizingatia kwenye shule zetu katika wilaya yetu unakuta kuna watoto ambao wana utapia mlo, lakini wengine afya zao bado unakuta watoto wadumavu wapo. Kwa hiyo hili tunaendelea kulipa kipaumbele, lakini pia kupanda miti ya matunda mashuleni ili watoto waweze kupata virutubisho stahiki.